Katika mwendelezo wa ligi kuu ya Tanzania Bara, hapa nazungumzia NBC Premier League. Katika dabi ya Kariakoo, miamba ya ligi kuu ya Tanzania Bara ikishuka dimbani katika siku ya Jumapili tarehe 5, huku Dar es Salaam Young Africa wakimchakaza mnyama Simba kwa goli 5 katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Ni miaka 11 imepita sasa toka Simba Sport Club wamchakaze Dar es Salaam Young Africa goli 5 katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, na siku ya leo kichapo hicho hapo kimerudi kwa wanarunyasi ao. Naweza sema yafuatayo ni kama makosa ambayo klabu ya Simba iliyafanya kuelekea mchezo wao na kusababisha kichapo cha goli 5-1. Kosa la kwanza kwa upande wa Simba Sport Club, imekuwa kama kuna baadhi ya wachezaji wamehakikishiwa namba ya kudumu kwamba hakuna mbadala wao, hata nini kitokee, hakuna chochote kinachoweza kikabadilisha. Hii hapa kwa upande wa Simba Sport Club inawagharimu kweli kweli. Kuna baadhi ya wachezaji wamejihakikishia namba katika kikosi hicho, na kile wanachokifanya uwanjani wakihisi nje hakuna mbadala wao. Hapa nazungumzia wachezaji kama kina Inonga Baka Varane, Shamaroni, Zimbwe Junior pamoja na Shomari Kapombe. Simba wana utajiri wa wachezaji, lakini wachezaji wanaotumika ni wale wale, hakuna rotation inayotumika katika kikosi hicho hapo. Hivyo basi kwa wachezaji wanaoanza first 11 kujiona wao ndo wao, hata kama wana makosa kiasi gani. Na hii hapa inakuja kwa baadhi ya makosa. Ukiangalia kwa mtu kama Clatous Chota Chama, mchezaji kipenzi wa mashabiki katika klabu ya Simba Sport Club, unaweza ukaangalia halikuwa hana msaada mkubwa sana kwa Zimbwe Junior, huku ukiangalia Pacome Zouzoua akiitumia nafasi hiyo hapo kuwanyanyasa Simba kwelikweli. Ukiangalia upande wa Zimbwe Junior, magoli kama matatu kama so manne yote yamepatikana kupitia upande huo, na hii ni ile hali ya kukosa sapoti kutoka kwa winga wake anayetakiwa kurudi kumsaidia katika nafasi ya ulinzi. Pia kuna makosa ambayo alikuwa akifanywa na mabeki wao. Hapa namzungumzia Enock Baka Varane pamoja na Shemaroni, wao humuita ukuta wa Yeriko. Kulikuwa na makosa fulani hivi unaweza sema ya makusudi, lakini hii yote ni kwa sababu tu ya kile kinachoitwa nafasi katika klabu hiyo. Ukiangalia pale nje kuna Hussein Kazi aliyesajiliwa kutoka Geita Gold, ni mchezaji mzuri kweli kweli, lakini cha ajabu hapewi nafasi ya kuanza katika kikosi hicho hapo. Na upande mwingine kikosi cha Dar es Salaam Young Africa walikuwa wakiutaka kweli kweli mchezo huu hapa, na ndio maana hawakuweza kupoteza hata nusu dakika katika kuanzisha mpira pindi ulipotoka au faulo ilipofanyika. Baadhi ya makosa mengine ni sabu zilizofanyika kwa upande wa Simba Sport Club. Ukiangalia Kanuti Putini wao Mwita pamoja na Fabrice Ngoma walitengeneza partnership nzuri kabisa pale katikati, walifanya blocking nyingi kweli kweli, lakini sabu iliyofanyika kumtoa Kanuti na kumwingiza Mzamiru ilizidi kuwapoteza kabisa klabu ya Simba na kuambulia kichapo cha goli 5-1. Niseme asante kwa mtazamaji wa CAF TV, usisahau kusubscribe, kushare na kulike, kucomment pia. Asante.